Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Leo ni Ramadhani ya 11 na tukiwa tena katika eneo la bandari ya Wete. Jana tulikuwepo hapa na tulifanya ziara kwenda kuzuru kisiwa cha Kokota. Tunarudi tena na tunakwenda kivingine kabisa baada ya kuziona changamoto, na kama ilivyo ada ya taasisi ya Al Fatah Charitable, tumekuwa tukizipa faraja jamii nyingi ambazo zimekosa saada na furaha kwa muda mrefu. Tunakwenda kiaina yake na tunakwenda kuzifariji zaidi ya nyumba 100, tunakwenda kuzipa futari mbalimbali. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, ambatana nasi na hii ni safari takriban ya dakika 45 kutoka hapa bandari ya Wete hadi kunako kisiwa cha Kokota.
Nawapa muhtasari wa kazi ya jumuiya, hutembea mbalimbali bara na kwenye visiwa. Nawapa muhtasari wa kazi ya jumuiya, hutembea mbalimbali bara na kwenye visiwa. Kitafuta mafakiri sowezaji hudumia na kuita wafadhili.
Alhamdulillah, baada ya kuondoka katika bandari ya Wete, sasa tumefika salama usalmini katika kisiwa hiki cha Kokota, mtazamaji. Na hapa tupo katika eneo la kisiwa na hawa ni wananchi na waumini ambao wameweza kujitokeza hapa sasa kwa ajili ya kuweza kupokea futari. Na tunachokitoa hapa Al Fatah, moja tunatoa tende, lakini kuna mchele, kuna unga pamoja na sukari pamoja na mafuta ya kupikia. Tunatamani misaada hii tuitoe kila sehemu kwa wale ambao wanahitaji, lakini tunakutegemea wewe mtazamaji na mpenda kheri, mashirikiano yako ndiyo sababu hasa ya kuwapa ndugu zetu mbalimbali faraja ambao wapo Zanzibar, lakini pia na nje ya Zanzibar. Hii ni Al Fatah Charitable Association, tunasema tunawakilisha umma.
Wengi wamefarajika kupitia Alfatahi, kama elimu kupata na matibabu kamili, itazidi imarika.
Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu walikuwa hawatarajii ugeni huu, na ni mara ya kwanza jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable na Al Fatah TV kufika katika kisiwa hiki cha Kokota. Wana maoni gani? Wana furaha gani baada ya kuweza kupata msaada kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kawatoa Al-Fatah huku walikotoka na wametufikia huku. Sisi tuko mbali hapa katika kisiwa cha Kokota, lakini Al-Fatah imetugundua na imekuja na tumepata riziki ya iftari. Kwa hiyo tunashukuru hilo. Ujio wa Al-Fatah hapa katika kisiwa cha Kokota, kwanza wananchi wamefarajika. Wamefarijika kwa maana wamepata iftari, na wengi wetu kama unavyoona wana nyuso za furaha kabisa kwa ajili ya kupata iftari ya leo. Wapenda kheri wote wanaonitizama kupitia Al Fatah Online TV waangalie sisi ambao tuko mbali zaidi, ambao tuna mahitaji makubwa. Sisi tuko mbali na tuna mahitaji makubwa. Kwa hiyo sio wengi ambao wanafika huko visiwani kwa ajili ya kupata hizo iftari. Lakini kwanza tunashukuru kwa hilo limewezekana, tumepata na watu wananchi wote kama unavyoona hapa wamefurahi na wanaweza kufutari bila wasiwasi kwa siku ya leo.
Mshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi aliyejalia kuweza kukutana leo hapa katika hali ya uzima na salama. Pia nishukuru jumuiya ya Al-Fatah kwa muono wao wa mbali na kuiona Kokota wakaifanya ni kijiji cha karibu, na Mwenyezi Mungu akawapa ilhamu katika moyo wao, wakaja kuitembelea Kokota na kutoa ruzuku hii ya futari. Mie niseme Mwenyezi Mungu awajalie moyo huo na waendelee na utaratibu huo, wasiishie hapo.
Ugeni ushafika tena sana sana sana, na tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amjaalieni, amuondosheni husuda, hasada, bala, balia.
Amin. Amin.
Mungu ampeni riziki, yani tumkalika mataliwe riziki ya pesa, riziki ya nini sihaba. Alhamdulillah, nashukuru, tunashukuru sana mambo ya haya.
Hatujapata hapa karibu, ndo kwanza tunapata.
Ni furaha na tabasamu mtazamaji ambazo tunaziacha hapa kwenye jamii hii ya wanakisiwa hiki cha Kokota, kisiwa ambacho kimesahaulika, kisiwa ambacho wafadhili na wahisani mbalimbali huo hawafiki katika kisiwa hiki, huenda kwa sababu ya masafa marefu na kuogopa mkondo, jambo ambalo kwa Al Fatah sisi huwa tuangalii changamoto, hufika popote pale ambapo ni wajibu wetu kufika kwa lengo la kwenda kuipa faraja jamii husika. Na alhamdulillah, thumma alhamdulillah, tumefika Kokota, tumepokelewa, jamii imeweza kufaidika na misaada. Kwa kweli tunashukuru Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha hapa, lakini pia tunashukuru kwa kila ambaye siku hadi siku anaendelea kutudhamini, kutuwezesha kuyatembelea na kuyafikia maeneo mbalimbali ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuangalia wajane, mayatima na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Akhil Karim, anza sasa, wekeza katika Banku Rahman na utakwenda kukikuta na faida yake utaiona baada ya maisha ya haya hapa duniani. Una kila sababu ya kujiuliza, mimi nitafanya lini? Mimi nitashirikiana na Al Fatah lini? Usisubiri kesho, anza sasa na utakuta jaza yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikikamilisha taarifa hii kutoka katika kisiwa cha Kokota kisiwani Pemba, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.